Katika barabara ya Nairobi Nakuru Highway, kando kando huwa mnaonekana kaburi lenye upweke na lililotengwa, jambo ambalo huacha wapita njia na maswali mengi kichwani. Na mojawapo ya swali ambalo wengi hujiuliza, huyu ni nani aliyelala hapa na kwa nini? Basi kaa kwa mkao wa kula nami Mswahili nikupakulie historia. Anayedhaniwa kulala hapa alikuwa mtetezi mkubwa wa haki za kibinadamu na alikuwa mmoja wa wanaharakati waliopinga dhuluma dhidi ya wanyonge, jambo lililopelekea kuuawa kwake kwa njia ya kikatili sana. Jina lake aliitwa Padri John Anthony Kaisa. John Anthony Kaisa alikuwa padri mishonari wa Kikatoliki aliyetokea nchini Marekani kuja Kenya mnamo mwaka 1964 kama mwanachama wa Maryhill Missionaries, ambao kwa sasa hivi wanaitwa St. Joseph Missionary Society of Maryhill, ambapo alifanya kazi nchini Kenya kwa zaidi ya miaka 30. Kaisa alizaliwa kule Marekani, jimbo la Minnesota mnamo mwaka 1932 Novemba ya tarehe 23, japo kuna vyanzo vingine kama vile Nation ambao wanadai alizaliwa Novemba ya tarehe 29 mwaka huo huo nilioutaja. Kwa hiyo inatofautiana siku na tarehe. Kwa miaka 30 aliyoifanya kazi hapa Kenya, miaka 20 Padri Kaisa alifanya kazi katika jimbo la Kisii, jimbo la Nakuru na jimbo la Ngong, na miaka iliyosalia akaelekea kufanya kazi yake ya kitume kule Umasaini, eneo la Lolgorian. Upekee wa padri huyu ni kwamba alikuwa si muoga na alikataa kufumbwa mdomo abadan. Alikuwa hawatetei maskini tu, bali alichukua hatua ya ziada na kuwasaidia kadri ya uwezo wake. Mfano, katika ghasia za kikabila zilizotokea mwaka 1990, Padri Kaisa aliwahifadhi wahanga katika kambi lao eneo la Nakuru lililojulikana kama Maela IDP. Kutofumba mdomo kwa samaki ndiko humfanya anaswa na ndoano. Na mnamo Agosti ya tarehe 24 mwaka 2000, Padri Kaisa alikutwa ameuawa katika makutano ya Morandet karibu na eneo la Naivasha, na ndipo likawekwa kaburi hili. Zipo nadharia mbalimbali zinazoeleza chanzo cha kifo chake, ila ipo nadharia yenye mashiko zaidi ambayo inashikilia kuwa Padri Kaisa alikuwa akileta upinzani mkubwa katika serikali ya hayati Rais Daniel Toroitich arap Moi, ambapo alikuwa akipinga dhuluma dhidi ya watu wasio na hatia, na ili kuficha ushahidi, basi ikaibuka nadharia nyingine inayoshikilia kwamba Padri Kaisa alijitia kitanzi mwenyewe. Swali langu ni je, huyu padri aliyewatetea Wakenya kwa damu na jasho, mbona yeye mwenyewe aliona ni bora aitoe nafsi yake tena barabarani? Hayamkiniki. Sasa mtazamaji wangu, nikujulishe tu, sio kwamba Padri Kaisa yupo ndani ya kaburi hili, hapana. Mbali huu ni mfano tu wa kumbukumbu la kaburi lake, wanaita memoria kwa kizungu. Lakini pia ni alama ya mahali ambapo Padri John Anthony Kaisa alikutana na umauti wake. Novemba ya tarehe 29 kila mwaka hufanyika kumbukumbu ya kifo chake, lakini kikubwa unapozungumzia haki, basi uache kumtaja huyu bwana. Papa Benedikta wa 19 anasema Padri Kaisa alikuwa mwenye huruma kwa waumini wake katika mateso yao, na kwa njia ya kipekee aliwahurumia na kuwajali wale waliokuwa hawana makazi, wenye njaa na waliokuwa dhaifu. Basi kupitia muhtasari wa historia hii, naamini Mswahili mwenzangu umepata kung'amua chochote kitu, na siku ukipitia barabara hii ya Nairobi Nakuru Highway, wahadithie na wenzako. Tusiache kusoma, maana dunia nayo haiwachi kufundisha eti. Mimi naitwa Babu Steven na hii ni Mswahili Media. Kwa heri kwa muda.